Mkufunzi wa riadha hapa Iten, Elgeyo Marakwet. Okay, nataka tu niseme kwamba tumechuana na Damaris since last year mwezi wa 10, 11.
Angalia kamera.
Wakati alikuja kama mwanariadha kwamba kuwa anataka kujumuika na sisi kwa mazoezi, ambapo tulikaa chini na wakimbiaji wenzetu na manager wetu pia alikuja, tukaongea, alafu mwisho akaambiwa atujoin kwa mazoezi. So ilipofika this year, mwezi wa hii month, alikuwa amepata nafasi kule Angola na alienda pale akakimbia half marathon akawa nambari la 3. Na tulikuwa na mpango kwamba ataenda kukimbia Nelson Mandela half marathon next month tarehe 4. Ndio maana sasa niko hapa sasa kusema kwamba tulipoteza, na sikuwa pia nilikuwa Kapsabet jana wakati nilipata habari kwamba ameuawa. So nataka tu niseme ya kwamba tumepoteza mkimbiaji wetu shupavu mwenye alikuwa anajitahidi sana kimazoezi. Nilikuwa najua kwamba alikuwa ameenda Kapsabet kwa sababu kuna kambi ya Bahrain's team iko Kapsabet ambapo alikuwa amejumuika na hiyo kambi ya Kapsabet. So nilikuwa najua ako Kapsabet specifically kutreat mguu yake kwa sababu alikuwa na injury kidogo. Akaniambia tarehe 12 kwamba anaenda Kapsabet kutreatiwa mguu. Tarehe 16 tukaongea na yeye kupitia kwa simu, akaniambia kwamba mguu si mbaya, but atanieleza tu vile atakuwa.
Alikuwa anakimbia mbio za aina gani?
Alikuwa anakimbia half marathon na cross country na pia 10 kilometers.
Asante sana. Kando na huyu pia kuna baadhi ya wanariadha ambao walikuwa